Letu la leo. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru, uhuru. Ni imani yangu ya kwamba wale wanaotufuatilia kupitia vituo vyetu vya mikutano ya Uhuru Hatimaye kwa kupitia television ya Morning Star pamoja na radio ya Morning Star pamoja na mitandao ya internet, YouTube, mahali popote, ninaamini kwamba Bwana anawabariki kwa namna ya pekee. Kesho tutakuwa na siku ya maombi. Usisahau kutuma maombi yako kwa namba utakayopatiwa baadaye. Somo letu la leo linaitwa Mahakama ya Uhuru. Mahakama ya Uhuru ndilo somo letu la leo. Tuombe. Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako. Nena nasi kwa namna ya pekee sana jioni ya leo, na utukufu wako ukapate kuangaza, kwani tumeomba katika jina lake Yesu, amen. Hivi karibuni kulikuwa na kesi ambayo ilimhusisha mwanariadha huyu mashuhuri duniani aitwaye Oscar Pistorius. Oscar Pistorius ambaye ni mwanariadha maarufu alipatikana na hatia kwa kumuua mpenzi wake, na kesi hii ilivuta hisia kubwa za watu duniani. Chini huyu Oscar Pistorius pamoja na Reeva Steenkamp ambaye ni mpenzi wake aliyemuua katika mwaka 2013. Kesi hii ilinguruma sana mwaka 2014 na ilifuatiliwa na vyombo vikubwa vya habari, wakina CNN na BBC walikuwa wakifuatilia kwa karibu, na wengi walitamani huyu rafiki angalinyongwa ama angalifungwa kifungo cha maisha. Jaji ambaye alikuwa anaisikiliza kesi hii na kuitolea maamuzi mwanamama huyu wa uzoefu mkubwa katika masuala ya mahakama na kesi, Jaji Thokozile Masipa, hatimaye alitoa uamuzi, na uamuzi aliyoutoa aliutoa ya kwamba Victor Pistorius awekwe gerezani kwa miaka 5. Jambo hilo halikuwafurahisha watu kamwe. Watu wakasema ya kwamba haiwezekani, alifanya mauaji kwa kukusudia, alipasa adhabu kubwa zaidi, alipaswa kufungwa miaka mingi zaidi, ama alipaswa hata kunyongwa. Lakini mama huyu Jaji Thokozile Masipa akasema kulingana na alivyosikiliza, akasema Oscar Pistorius miaka 5 inamtosha, na alitumikia kifungo cha mwaka mmoja, hatimaye akawa akitumikia kifungo cha nyumbani. Rafiki, ndugu na dada, jioni hii ya leo sisi wote ni washtakiwa. Sisi wote ni washtakiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Lakini Biblia inaendelea kusema katika Matendo 17, Matendo 17 na mstari wa 31, Biblia inasema, kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu. Ameweka siku ambayo atawahukumu walimwengu. Biblia inatuambia sio kwamba mambo tu yatakwenda kama yanavyokwenda, sio tu kwamba mambo yanakwenda kama yatakavyokwenda, kama yanavyokwenda. Iko siku ambayo Bwana ameweka ya kuwahukumu wanadamu, siku ambayo ameweka ya kuwahukumu walimwengu, siku ambayo ameweka ya kuwahukumu watu ambao wako katika ulimwengu. Siku hiyo inakuja. Biblia inaendelea kusema ya kwamba sayari hii siku moja itahukumiwa. Hakuna mambo yanayopita ambayo yanapita tu, yanapita tu. Iko siku ambayo Bwana atapitisha hukumu yake juu ya walimwengu. Lakini katika Isaya ile 14 swali linaweza kuja, Ya kwamba hivi kwa nini hukumu iwepo? Isaya 14 fungu la 12 hadi 13, Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Na wewe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Shetani katika uongo wake hawezi akaachwa tu hivi hivi. Huyu shetani lazima apitie hukumu. Shetani ambaye alidai ya kwamba Mungu hakutumia haki, siku moja huyu shetani atakiri na kusema hukumu zako ni za kweli na za haki. Siku moja watu wataelewa, siku moja watu wataelewa. Mtu mmoja akaimba ya kwamba siku moja tutaelewa. Siku moja kuna siku mambo yote yatawekwa hadharani. Haya shetani aliyosema ya kwamba Mungu hatumii haki, iko siku yatawekwa hadharani. Kumbukumbu za mbinguni zinaonyesha namna Mungu alivyo na haki. Kumbukumbu za mbinguni zinaonyesha namna Mungu alivyo haki, namna alivyo haki, namna ambavyo alitupatia uwezo wa kuchagua na tukaamua kuchagua vinginevyo. Unajua, katika mikutano hii ya uhuru hatimaye Bwana anatupatia nafasi. Bwana anatupatia nafasi ya uchaguzi. Anatupatia nafasi ya kuchagua mema ama kuchagua mabaya. Inategemea rafiki yangu, jioni ya leo unachagua kitu gani? Inategemea jioni ya leo katika mikutano ya uhuru hatimaye, uwe unanisikiliza kwa redio ama unanisikiliza kwa televisheni ama unanisikiliza kwa mtandao, unachagua nini jioni ya leo? Jioni ya leo unamchagua nani? Unamchagua nani? Je, unamchagua shetani ama unamchagua Yesu aliyekufia katika msalaba wa Kalvari? Unachagua nini jioni ya leo? Kwa sababu kila kitu tunachokifanya ni uchaguzi wa jambo fulani. Kila jambo tunalolifanya ni uchaguzi wa kitu fulani. Na kila kitu tunachokifanya kwa siku kinatupelekea kuchagua maisha ya umilele ama kuchagua kupotea milele. Unachagua nini? Hukumu ni hakika, sio jambo la kufikirika, sio jambo la nadharia, ni hakika. Ni hakika. Hukumu ni hakika, wala sio jambo ambalo mtu anaweza akafikiri huenda litakuja ama lisije, huenda litatokea ama lisitokee. Lakini Biblia yangu na Biblia yako inasema hukumu ni hakika. Warumi 14 fungu la 12, Warumi 14 fungu la 12, neno la Bwana linasema basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Anasema atatoa habari, kila mtu atatoa. Rafiki yangu hapo Nzega, utafika wakati utatoa habari zako wewe mwenyewe, wala sio mtu mwingine atakayekuja kukuambia kwa niaba, atakayekuja kusema kwa niaba, wala sio mtu mwingine atakayesema nimekuja kumwakilisha fulani. Katika hukumu, katika mahakama haya ya uhuru hakuna kuwakilishwa. Kila mmoja, Biblia inasema kila mtu miongoni mwetu. Tena anasema miongoni mwetu, wala sio ninyi. Yaani ni mimi na nyie. Unajua mara nyingine unaweza ukawasema wenzako, kumbe wewe ndio una taabu zaidi. Kwa kawaida wanadamu tu wa binafsi, tukiwafikiria wengine vibaya kuliko kujifikiria mwenyewe. Biblia inasema kila mtu miongoni mwetu, wewe pamoja na mimi, atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hapa hakuna kuskype, wala hakuna teleconference, wala hakuna simu, wala hakuna kurekodi WhatsApp na kutuma. Wewe mwenyewe uso kwa uso, live, bila chenga, habari zako wewe mwenyewe mbele za Mungu. Lakini Biblia inasemaje? Inaendelea kusema katika Mhubiri 11 fungu la 9.
Mhubiri 11 fungu la 9, neno la Bwana linasema, wewe kijana, wewe kijana, wewe kijana hapo Holili, wewe kijana hapo Arusha, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono yako ya macho yako, lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Mungu atakuleta hukumuni. Furahia wewe, furahia, furahia wewe, endelea kufurahia, endelea kufanya unayoyafanya, lakini ujue ya kwamba mwisho wa siku hukumu inakuja. Wewe kunywa pombe kama kadri unavyoweza. Ukiamua kulala kwenye vyungu vya pombe, lala huko, lakini ujue ya kwamba iko siku ambayo Bwana atakuleta hukumuni. Fanya unayoyafanya, vuta bangi zote duniani unazovuta, fanya kila aina ya uovu unaofanya. Anasema endelea njia za moyo wako, lakini ujue hukumu inakuja. Habari njema ni hii, habari njema ni hii, mikutano hii imekuja ili uikabili hukumu kwa ujasiri. Haleluya! Uhuru hatimaye imekuja ili usimame mbele za Bwana with confidence, kwa ujasiri useme ya kwamba nimekuja, damu ya Yesu imenisafisha, damu ya Yesu imeniweka huru. Mimi si mtumwa tena, bali mimi ni mtu huru, kwa maana Biblia inasema mwana akiwaweka huru mmekuwa huru. Namna gani jamani? Kweli kweli mmekuwa huru kweli kweli. Na upana wa hukumu, je, ni upana? Upana wa hukumu ni mkubwa kiasi gani? Je, hukumu itachukua sehemu kubwa kiasi gani? Sikiliza neno la Bwana linalosema, je, hukumu itachukua upana mkubwa kiasi gani? Mhubiri 12, Mhubiri 12 mstari wa 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya. Akijaachwa kitu hapo. Hapo akijaachwa kitu. Unajua maendeleo ya wanadamu yanaweza tukafikiri ya kwamba Mungu yuko nyuma sana kwenye teknoloji. Biblia inaposema ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno, na liwe la siri ama liwe jema likiwa bali, liwe la siri ama liwe la wazi, kila kitu kitakuwa wazi. Kama leo wanadamu wameweka cameras, wameweka CCTV kamera, kamera za ulinzi, kamera kwenye majumba, wezi wakija wanaonekana. Hivi karibuni teknolojia ilikuja, kuna mwingine amesema kuna unaweza kununua saa yenye kamera ukaiweka ukutani mwako. Kwa hiyo kila anayeingia pale ndani habari zinamulikwa, zinarekodiwa. Hivi karibuni mliona yule hausigeli aliyepiga mtoto, yule aliyepiga mtoto ambaye wazazi wake hawakuwepo, akatwanga mtoto. Maajabu, yule dada hakujua ya kwamba kuna kamera mle ndani. Unaona, tunaweza tukamcheka yule binti kwamba yule binti alikuwa hana akili, kwamba mle ndani kumbe mwenye nyumba aliweka kamera, akija anaona, anamwambia sio wewe uliyekuwa unasimama juu ya mtoto. Dada ametekewa, hana cha kusema kwa sababu ni yeye na kamera imemulika na yeye amerekodiwa. Kama mwanadamu anaweza kuweka CCTV, habari gani Mungu wa mbinguni? Habari gani Mungu wa mbinguni? Na usifikiri CCTV ni teknoloji ya kisasa sana, wala sio ya kisasa. Hii ni teknoloji ambayo Elia aliiona pale alikuwa pale Samaria. Yule mfalme wa kule Shamu anaongea mambo yake huku nabii anamuona. Anamuona. Na watu wakamwambia, unajua haya maneno yanayoongewa hapo kule nabii anayapata live bila chenga. Ilikuwa ni CCTV. Wala leo nabii yule akitokea leo akakukuta una CCTV, anasema hii ndio niliiona kipindi kile.
Unajua tunaweza tukafikiri ya kwamba Mungu ni wa zamani sana kwenye teknoloji. Mungu ana teknolojia yote yote, yeye ni muumbaji wa mbingu na nini jamani, na nchi. Wewe unafikiri CCTV anayo? Anayo. Anayo. Hata iPad hiyo unayofuta anayo. Siku moja mwanamke alipofumaniwa, unataka nikupe habari ya iPad? Wewe unakaa na simu yako unapiga shwa, unafikiri una teknoloji. Watu waliokuwepo wakati Yesu anaandika chini kwenye chini pale dhambi za watu, alikuwa anatumia kidole tu na kinaandika na kila mmoja anaona pale. Watu wakija leo wakakukuta na hiyo iPad, waliokuwepo enzi zile dhambi zinaandikwa na Yesu, anasema hii ndio teknoloji Yesu alitumia kipindi ile. Leo niye mna projector huko kwenye vituo, mna projector, mnafikiria kwamba ni teknolojia kubwa sana ya projector hiyo. Waliokuwepo kipindi cha Danieli, kiganja kilipotokea ukutani kikaandika mene mene tekeli na perisi, wakaja wakaona projector leo, wasema hii ndio ilikuwepo pale nyumbani kwa Belshaza. Sisi ndio tumefika saa hizi. Milango ya kujifungia yenyewe, ya kujifungukia yenyewe. Unafika pale benki shwa, au kwenye majengo ya makubwa unakuta mlango unafunguka fwa, watu wanapita. Wewe unafikiri Petro akija leo akakuta mlango ndio umefika, atawashangaa, atasema ndio mmefika hapa saa hii. Kwa sababu haya ndio mageti yaliyofunguka nikiwa gerezani. Tumefika pale yakafunguka. Usifikiri Mungu ni wa zamani, anayo habari ya teknolojia ya namna ya kuweka kumbukumbu za maisha yako. Wapenzi wa Bwana, maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa namna gani baya. Kuna vitu unafanya ndani huko peke yako. Umeua mtu, hakuna mtu aliyeona, wala polisi ya kuona, upelelezi umepita, wala hakuna aliyeona chochote. Lakini sikiliza rafiki, Mungu aliona. Mungu aliona ile dhuluma ulioifanya, aliona. Ule wizi ulioufanya, aliona. Namna ulivyofanya zinaa, tena ukaenda mji wa mbali na ukadanganya mke wako, ukadanganya, kumbe uko na mchepuko, ukadanganya kwamba nimeenda mkutano wa wakurugenzi, nimeenda mkutano, nimeitwa mkutano mbali, kumbe uko hapa Kibaha tu, uko Kibaha tu, umedanganya mkeo, umedanganya na hata sasa hivi unasikiliza mahubiri haya, huenda umedanganya, ila tu umepatwa na uhuru hatimaye. Bwana na akupe uhuru katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana na akupe uhuru mahali fulani, akupe uhuru mahali ambapo umekuwa mtumwa. Biblia inasema jambo litaletwa liwe la wazi, liwe la siri, hata lile la ndani kabisa ambalo hakuna aliyeona wala hakuna aliyekushuhudia, Bwana atalileta hukumuni. Biblia inasema, inaendelea kusema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 13, neno la Bwana linaendelea kusema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yeye aliye na mambo yetu. Nataka kuambia rafiki, utadanganya baba yako, mama yako, utadanganya walimu, utadanganya. Unajua vitu vingine. Mahali fulani kwenye moja ya chuo nilichokuwa nasoma, mahali fulani watu walikuwa ni wezi sana, wezi sana, wezi sana wa vitabu kwenye maktaba. Chuo kikafunga CCTV na hakikutangaza. Sasa hapa ndipo hapa ndipo watu walikamatika. Mtu mzima na heshima yake amevaa koti na tai, kumbe amefukia vitabu huku nyuma ya mgongo, na CCTV imemuona. Jamani, huu shamba mwingine ni wa aibu sana. Jambo moja nilijifunza kwamba kama wanadamu wanaweza kukukamata hivi, habari gani kuhusiana na Mungu? Jamaa ameenda yuko na heshima zake, kumbe anataka kuiba kitabu, akakifukia kwenye koti, kumbe kamera ina mnasa. Na watu wa control room kule wakamwambia mlinzi, huyo jamaa amevaa koti vizuri na tai, lakini mgongoni ameweka kitabu. Bwana tukukague. Mimi sina matatizo. Bwana tukukague bwana.
Mkali kweli kweli. Alipokaguliwa akakutwa na kitabu. Aibu iliyoje, baba mzima ukutwe na kitabu. Aibu, aibu kabisa. Lakini sikiliza, huyo amekutwa na kitabu. Kuna watu watakutwa katika hukumu, kuna watu watakutwa na vitabu, sio kimoja. Aibu iliyoje! Kabla haujapata aibu, mkubali Yesu katika uhuru hatimaye. Haleluya. Kabla hujapata aibu hiyo, mkubali Yesu ili aibu hiyo ikutoke. Zaburi 139 fungu la kwanza, la tatu na la 16, neno la Bwana linasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua, umeelewa njia zangu zote. Anaelewa, anaelewa, anajua, anakufahamu. Huhitaji kudanganya, hauhitaji. Kuna watu ni washirikina, ni washirikina licha ya kwamba ni wachawi. Asubuhi ni watu, kumbe usiku wanapana nyungo, wanapana mafyagio. Niliambiwa kwamba kwa wengine huko hata fisi ni usafiri mzuri kabisa. Fisi ni usafiri mzuri kabisa. Watu ni wachawi. Watu wanakwenda huko wanalala kwenye ngozi, wameacha sofa zao nyumbani, wanakwenda mahali huko makaburini, wanaenda kuoga makaburini. Kwa nini ufanye yote hayo? Siku moja yatakuja kudhihirika. Bwana anafahamu yote. Kwa nini usimchague Yesu jioni ya leo? Katika Zaburi ya 139 ile inaendelea kusema, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilipoamriwa kabla hazijawa bado ziliandikwa. Kila kitu kilikuwa wazi. Nataka kuambia wapendwa katika Bwana, hukumu za Mungu ni za hakika, wala hazihitaji. Kila mmoja atasema kwa kweli namna ambavyo Bwana ameleta jambo hili, wala halina mashaka, ndivyo lilivyo. Watu watashangaana, mume atamshangaa mkewe, mkewe naye atamshangaa mume. Watu watashangaana, hivi kumbe na wewe, hivi kumbe na wewe. Ikimbie hiyo aibu kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikimbie hiyo aibu ya kumwambia Yesu, ninakuja kwako. Uzuri wa Yesu ni huu, yeye atafuta dhambi zako. Haleluya. Wakati shetani yeye hafuti, yeye atazifuta kwa damu yake mwenyewe, atazifuta, ataziondoa. Atasema wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu mpendwa, wewe nimekuokoa kwa damu yangu mwenyewe. Shetani wakati yeye anakuambia bado wewe ni mteja, yeye Yesu anakuambia njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Katika Mathayo 12 mstari wa 36 na 37, Biblia inasema, basi nawaambie, kila neno lisilo maana watakalolileta wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kila neno. Una matusi matusi, kuna watu wanatukana, utafikiri wana dictionary za matusi kwenye midomo yao. Kuna watu wanatukana huko kwenye pasa hapa amezungumza hapa habari ya lugha zinazozungumzwa nyumbani. Baba na mama wamezoea matusi na watoto wanarithishwa matusi. Dunia yote inakuwa na maneno machafu machafu. Biblia inasema kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Je, umetukana kiasi gani? Kuna watu matusi utafikiri ni viunganishi vya sentence. Mtu mmoja akasema si vyema sana kupanda daladala na mama mkwe wako, sababu unaweza kuingia aibu ambayo ni ya mwaka. Yaani aheri kama mnapanda daladala watoto wapande ya kwao, alafu mwingine tena asubiri, kwa sababu kunaweza kukatokea zahama hapo. Mama ukatamani kuingia chini ya kiti. Maneno yanayozungumzwa, makonda wa daladala, madereva, wapiga debe, waendesha bodaboda. Na ninatumia nafasi hii ya uhuru hatimaye kuiambia jamii ya Watanzania na wote wanaonisikiliza ya kwamba tunahitajika kuwa watu wa lugha yenye staha na lugha ambayo inaeleweka na lugha ya maana. Haleluya.
Sio lugha ya matusi. Kwa kuwa katika maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno makali. Siku moja Musa akanena maneno makali, akawaambia, enyi waovu njoni niwatolee maji hapa. Maneno makali. Maneno makali makali. Maneno ya laana. Jamani, kuna watu wanajua kulaani. Na ninyi wazazi, sijui kama Pastor Mbaga atafundisha hii. Jifunze kubariki watoto wako. Haleluya. Jifunze kubariki watoto wako. Kuna watu wanajua kulaani. Ni ma specialist wa kulaani. Yaani wana PhD katika laani. Anaweza kulaani mtoto wake aliyezaa mwenyewe, akamwambia tutaona kama mwaka huu utapita, utakufa wewe. Kisa hakuleta tu kilo ya sukari. Kilo tu ya sukari imekufanya umelaani mtoto. Maneno ya laana yataletwa hukumuni. Maneno ya laana, maneno ya kukosoa, maneno ya kukosoa, vitu vya kukosoa kosoa, ile kukosoa kusiko na, unajua kuna watu wanajua kukosoa. Yaani kuna watu ni wataalamu wa kukosoa, wanajua kukosoa. Unajua kukosoa, kuna kukosoa kuzuri na kukosoa kubaya. Kuna kule kukosoa kuzuri na kukosoa kubaya. Kuna watu wanakosoa kwa wivu, yaani wamejawa na wivu, kazi yao ni kukosoa kwa wivu. Kuna watu wanakosoa, wale rafiki zangu ambao ni wapenzi wa mpira. Nitoe mfano wa wapenzi wa mpira. Mara nyingine watu wanaokosoa, hicho wanachokikosoa hawawezi kukifanya. Mpira unachezwa huko Uingereza, wewe unatazama mpira huko ndani kabisa huko. Unatazama huko kijijini kabisa, kijijini umetega dishi lako unatazama mpira huko. Na mpira unachezwa huko Uingereza. Sasa kusema pale bwana angefunga goli pale. Pelekwa wewe sasa. Kutoka kijijini huko mpaka. Unajua kazi ya kukosoa ni rahisi. Kuna mwingine hapa anaweza kusema pasa hapa hajahubiri sawa sawa. Wapo. Yaani badala ya kusikiliza neno, watu wanasikiliza ukosoaji. Bwana na akusaidie uone vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe tu kama mtu wa kupenda kukosoa kosoa, kukatisha tamaa. Kuna watu wanao, jamani, maneno ya kukosoa, maneno ya kusaliti. Unamsaliti mke wako, unamsaliti mme wako, unasaliti watoto. Maneno ya kukatisha tamaa. Kuna watu wanajua kukatisha tamaa. Ile tu unataka kujenga nyumba, sema wewe unajua bei ya bati? Bei ya bati unaijua? Bei ya bati unajua? Wewe hautatokea, huwezi kutokea. Kuna watu wanajua kukatisha tamaa. Hata watu ambao wamekwenda kwenye mikutano, anakuambia unaenda mkutano, huo mkutano wa Sabato wanataka kukubatiza. Na watakubatiza. Unaona maneno ya kukosoa. Maneno ya kukuda, watu wanajua kukosoa. Yaani kuna watu wamekuja tu katika mikutano hii. Bwana na akusaidie. Rafiki yangu, kaza mwendo, usisikilize maneno ya wakosaji, kaza mwendo, Yesu anakusubiri. Haleluya. Usisikilize, kuna watu wanajua kukosoa. Umenunua mwenyewe basikeli yako nzuri, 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 nzuri. Maneno ya kukosoa. Basikeli yako nzuri. Nzuri kabisa. Mbona haina madigadi? Wewe ya kwako ambayo ina madigadi ya kwa iko wapi? Mbona haina madigadi? Mvua ikinyesha sitakuchafua. Badala ya kumwambia mwenzako bwana basikeli hii ni nzuri. Hii ni basikeli ni nzuri sana. Hebu ngoja kidogo ni test. Kwa wale watu wa zamani ambao walikuwa na, sisi tulikuwa tunaendesha basikeli, kijiji kizima kina basikeli hazizidi 5. Ukiazimwa basikeli unaipiga round kidogo. Unaipiga round kidogo. Na mwenyewe anakutazama na macho hakuangalia tena na kuhesabia dakika za kupiga round. Sijui kama ulipata hiyo nafasi ya kuazimwa basikeli ya kupiga round. Ya kupiga round. Sasa wewe umeazimwa kupiga round, ukirudi una kukosoa sema hii basikeli namna ambavyo nimeiendesha hivi, hii kweli inaweza ikafika Hivi kweli hii inaweza kufika Ubungo hii? We ya kwako ya kufika Kijitonyama iko wapi? Maneno ya kukosoa, maneno yaliyojaa wivu. Kuna watu wana wivu karibu waue. Bwana na atusaidie katika mikutano hii tupate kuwa huru hatimaye. Haleluya. Ninazungumzia habari ya hukumu, mahakama ya uhuru. Usifikiri jambo unalo, wengine wanawawazia wengine vibaya, wanatamani wangekufa. Na Yesu anasema hivi, mmesikia ikinenwa msiue, lakini mimi nawaambia kila mtu anayemtazama mwingine kwa kumchukia ameshakwisha kuua nafsini mwake. Umeua wangapi? Kwa kusema mdada namchukia huyu, umeshamuua tayari. Huhitaji kushika kisu. Ukisema mkaka huyu simpendi, tayari umeua wangapi? Si unaona mwenyewe idadi yako hata unashindwa kuihesabu, sababu uliowachukia ni wengi. Hata mimi hapa nimeshauawa tayari. Kuna watu hapo hawanipendi kwenye TV, wanasema kamchungaji akanikafupi. Wewe ulitaka tuwe warefu wote, dunia ingekuwaje? Lazima uwepo variety bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unanichukia kwa ufupi wangu, ushaniua tayari. Biblia inasema ya kwamba ukimchukia tu mtu nafsini mwako umeshakwisha maneno ya usaliti. Vitabu vya hukumu, viko vitabu vya hukumu. Malaki 3 fungu la 16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana, kulitafakari jina lake. Maneno ya kutia moyo yataandikwa. Haleluya. Hebu tuwe na maneno ya kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yataandikwa maneno ya kutia moyo. Mtu fulani alikata tamaa, ukamwambia songa mbele, Bwana yuko pamoja naye. Maneno ya kutia moyo, badala ya kukatisha tamaa, tia moyo wengine. Maneno ya matumaini, maneno ya kuambia watu ya kwamba Yesu anakuja tena, Bwana atayarekodi. Hakuna tendo ambalo Bwana hataliweka katika kumbukumbu, liwe jema ama liwe baya. Maneno ya kutia moyo, maneno ya matumaini, maneno ya ujasiri yakikwambia nenda, ile interview utatoboa, ile interview utashinda, ile interview utapita. Sio maneno ya kuambia interview ya TRA. Eti umesema TRA ama TRA? Unaelewa hiyo interview ya TRA? Kwanza unajua mambo ya kodi wewe? Kuna watu wanajua kukatisha tamaa. Kuna wazazi hapo wamekatishwa tamaa, wanataka kupeleka watoto ng'ambo kusoma. Amba, hivi unajua tiketi ya ndege? Unajua tiketi ya ndege? Ya wanatakiwa watu watakaotoa maneno ya ujasiri ya kuambia wengine inawezekana katika jina la Yesu. Hebu tuombe pamoja. Hebu tumtafute Bwana katika maombi. Hebu na tumuulize Bwana katika jambo hili. Bwana atatenda. Unapiga magoti, unamtia moyo na anasonga mbele, anaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya ujasiri, maneno ya imani, maneno ya imani. Wanahitajika watu wenye imani, maneno ya imani. Katika Zaburi ya 56 fungu la 8 anasema uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Je, hayamo katika kitabu chako? Kila jambo litawekwa katika kitabu, kila jambo litawekwa katika kitabu. Rafiki zangu, jioni ya leo, katika kitabu kile cha uzima cha mwana kondoo, jina lako na liandikwe pale, jina langu na liandikwe pale. Rafiki yangu kule Pasiansi, jina lako na liandikwe kwenye kile kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unajua katika siku ya mwisho yako makundi mawili tu, makundi mawili tu, makundi mawili. Katika Ufunuo 22 fungu la 11 linasema mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Kudhulumu. Na mwenye kutenda haki na mwenye haki na azidi kufanya haki. Katika Zaburi 69 fungu la 28 na anasema na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Bwana ataandika. Katika Ufunuo 3 fungu la 9 anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Kitabu cha uzima. Ninatamani jioni ya leo katika mahakama hii ya uhuru, wakati kila jambo litakuwa wazi, ninatamani jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya.
Ninatamani jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Tunapomalizia anasema, nitajuaje kama nitashinda hukumu? Nitajuaje? Nitajuaje kwamba mimi nitashinda hukumu? Nitajuaje? Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Haleluya. Huo ndio uhakika. Isaya 64 fungu la 6 anasema, kwa maana sisi tumekuwa kama mtu mchafu na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Katika Warumi 3 fungu la 10, na kama ilivyoandikwa hakuna mwenye haki hata mmoja. Nitajuaje kwamba nitaishinda hukumu? Nitajuaje? Katika Yohana 5 fungu la 24, nitajuaje? Sikiliza, Yohana 5 fungu la 24, neno la Bwana linasema, amin amin nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Uhakika